Karibu tena kwenye somo jingine siku ya leo. Somo linasema mwisho wa Samsoni, Waamuzi 16. Samsoni alisumbuliwa na mwanamke. Hakutaja tena kwamba alikuwa anapigania Israeli, ila mchezo wa paka na panya kwa kuindana. Ilifika siku akatoa siri kwa Delila, siri ambayo hata wengi katika Israeli hawakuijua. Akamwambia Delila, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Ikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila akajua wazi kwamba safari hii amemwambia yote yaliyokuwa moyoni, na akatuna neno kwa wakuu wa kabila lake wa Filisti ambao walikuwa maadui wa Israeli na Mungu wa mbinguni. Akawaambia sasa waje mara ya mwisho tu, kwani alikuwa amemwambia yote yaliyo moyoni mwake. Kwa kuwa Wafilisti walimlipa Delila pesa ya kumuuza rafiki yake Samsoni. Delila akamlaza Samsoni magotini akiwa amesinzia, kumlaghai, akawa kama Hawa mbele ya Shetani, na pengine akajitia kumwonyesha upendo, naye akamwita mtu kumnyoa vile vishungi saba vya kichwa chake, na akaanza kumsumbua na nguvu zake zikamtoka. Delila akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Naye Samsoni akaamka sasa akiwa mnyonge na kusema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua kwamba Bwana amemwacha. Sababu ya kuendelea kuipenda dhambi na kuitenda, basi Wafilisti walimkamata na kung'oa macho yake, wakaenda naye mpaka Gaza na kumfunga vifungo vya shaba, naye akawa akisaga ngano kwa ajili ya wafungwa gerezani. Lakini wazazi walisikitika kwa kuona mtoto wao aliyekuwa mnadhiri wa Mungu akiwa sasa ni kipofu kwa sababu ya kutotii neno la Mungu na ushauri wa wazazi. Mungu mwenye huruma alimsaidia na kukuza nywele zake tena, na nywele zake zikaanza kukua na nguvu zake zilianza kurejea. Ndipo Wafilisti wakafanya sherehe ya kumtolea sadaka mungu wao Dagon na kufurahi kwamba mungu wao amtia Samsoni adui yao mikononi mwao. Walipoona hivyo wakamahidi huyu mungu wakiwa wanamshangilia kwenye siku hii. Walimuita Samsoni aje afanye michezo, wakamtoa gerezani ili acheze mbele yao. Samsoni akamwambia kijana aliyemshika amwache azipapase nguzo apate kuziegemea. Ukumbi huu ulijaa watu wengi, wanaume na wanawake wapatao 3,000. Wakamtazama Samsoni akicheza, na Samsoni akamkumbuka Mungu na kumwita, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Mungu ni mwenye rehema, akamsikiliza Samsoni, naye alishika nguzo hizi akaziegemea kwa mkono wake wa kuume na wa kushoto, kisha akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote na kuzisukuma zile nguzo mbili na jengo likamwangukia. Wakuu wa Wafilisti waliokuwa wanasherehekea pamoja na watu 3,000 wakafa. Wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko waliowaua wakati wa uhai wake. Ndugu na wazazi wake wakaenda kuchukua mwili wake na kumzika kwenye kiwanja cha baba yake. Samsoni aliungama kujiinua na kuvunja amri ya sita ni dhambi. Aliponea chupuchupu na alipata nafasi ya kuungama, na hata leo yupo katika wale wenye imani. Waebrania 11 na waamuzi wengine Gideoni, Baraka na Samsoni na Yefta. Mungu ni mwema, huruma na upendo, lakini tunapaswa kuwa waangalifu na kutocheza na dhambi. Samsoni alikuwa ni mtu mwenye nguvu, lakini aliyedhaifu wa tabia. Angefanya makubwa kwa Mungu, lakini aliwapenda wanawake wa maadui na kutoishi maisha ya usafi ya ndoa. Samsoni alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa miaka 20. Alikuwa kiongozi wa nchi pande na jitu lenye nguvu, lakini aliangushwa na wanawake dhaifu. Wakati tunaona mtoto Yusufu aliyekuwa mtumwa na mnyonge akishinda majaribu ya mama Potifa aliyemshika kwa nguvu, si woga wakimbiao dhambi.
bali mashujaa. Kimwili Samsoni alikuwa mtu mwenye nguvu kupita wote duniani, lakini katika kutawala nafsi, uadilifu na udhabiti alikuwa mtu dhaifu sana, ila sala yake ya mwisho bado ilisikika na jina lake lipo katika Waebrania 11. Je, Bwana anaweza kuokoa waraibu wa ngono, wezi au watu waovu wanaokufa? Jibu ni rahisi na la kushangaza. Kila mtu atakayelitii jina la Bwana ataokolewa. Warumi 10:13. Na msifu Bwana kwa upendo wake usio na kikomo na neema yake ya ajabu leo. Na wewe je, inakukumbusha maneno ya wimbo upendo usio na mwisho wa Mungu, usio na kipimo, unaokimbiza ili unipate. Unapigana vita kwa ajili yangu hadi nimjue na kumpenda. Ninampenda na kuthamini upendo wake. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, usinitegemeze kwa roho ya wepesi. Zaburi ya 51:10-12. Kwa hiyo haijalishi mitihani au majaribu ni makubwa kiasi gani, sisi tuwe waaminifu kwa Mungu, maana hapo tu ndipo yeye awezapo kutimiza ahadi yake isemayo, wewe u wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Isaya 43:1-2. Acha na tuwe waaminifu kwake hadi kifo. Ufunuo 2:10. Yesu alisema, ninyi mtaomba kwa jina langu, nami siwaambii kwamba nitaomba kwa Baba kwa ajili yenu, kwa maana Baba mwenyewe anawapenda, nimewachagua ili chochote mtakachomwomba Baba kwa jina langu awapatie. Yohana 16:26-27, Yohana 15:16. Lakini kuomba katika jina la Yesu ni jambo zaidi ya kutaja tu jina hilo mwanzoni na mwisho wa ombi. Ni kuomba katika akili na roho ya Yesu, huku tukiamini ahadi zake, kutegemea neema yake na kufanya kazi zake. Swali: kwa nini Samsoni alikubali kuishi na Delila japo hakulazimishwa? Na kwa nini Delila alitaka Samsoni atoe siri yake? Nguvu za Samsoni zinakupa fundisho gani ukipewa hizo nguvu? Samsoni alilipizaje kisasi kwa Wafilisti mara ya mwisho? Samsoni aliamua miaka mingapi? Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.